Mwokozi nakujia, ninaja nawe kila hali, maisha ni bure ulibali. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Ire, Jehova Nisi, Jehova Adonai, Jehova Elishadai, majina yote mazuri ni ya kwako Bwana. Sante kwa neema yako na rehema zako na fadhili zako ulizotujalia hata tukaepo tena katika hema lako, e Mungu. Ninashukuru kwa neema hii ulioachilia kwetu. Sante kwa matendo yako makuu na ajabu umeyatenda katika maisha yetu. Tumeona ukitupigania, tumeona ukitusaidia na kutuinua, hata kutuhuisha tena, hata vita tulivyokuwa navyo umepigana wewe mwenyewe Yesu. Sifa na utukufu na heshima, adhama, ibada, matukuzo yote narudisha kwenye kiti chako cha enzi, maana nguvu zote ni zako wewe, mamlaka yote ni yako, enzi ni yako peke yako e Bwana. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe mbinguni wala duniani chini. Pokea sifa za mioyo yetu, mfalme mwema. Sante Roho Mtakatifu ambao umeanza nasi ibada ya leo. Naomba sasa Roho Mtakatifu kaseme na kila mmoja kupitia neno lako hili ambalo umekusudia kusema na maisha yetu. Naomba Baba usimpite hata mmoja ambaye amesema ana haja na moyo, ana haja kukusikiliza wewe, ameachia moyo wake wazi ili mfalme wa amani aweze kuisikia sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba usimpite hata mmoja aliyelitia jina lako. Naomba mfalme, fungua masikio yetu ya ndani akasikie sauti yako. Fungua ufahamu wetu ukapate kulielewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako ninajidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya uasi, roho ya mpinga Kristo, na itiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tuko tayari, sema nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Yesu Kristo anatupenda. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yuko kila kwa mtu anayelitia jina lake. Basi ni mchana mwema ambao Mungu ametupa neema na kibali cha kusikiliza neno lake tena. Ana makusudi na moyo wangu, ana makusudi na kila mmoja ambaye atakaye ufungua moyo wake na kusema Baba, sema nami. Tumeimba kwamba tunamhitaji Yesu, tunamhitaji basi aseme na maisha yetu kupitia neno lake. Haleluya. Haleluya. Basi tutaenda kuliangalia neno la Mungu mchana wa leo. Kichwa cha habari kinasema Mungu anasema ulivyoteseka yatosha. Ulivyoteseka yatosha. Basi wewe uliyeteseka na hilo teso, leo geuka, Yesu anataka ukauone wema wake.
Anataka uone wema wake katika maisha yako. Naomba tufungue katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5. Nitasoma mstari ule wa 5. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ulivyoteseka yatosha. Ulivyoteseka yatosha. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Baada ya Yesu kufufuka, kabla Roho Mtakatifu hajashuka juu yao, walienda kuvua samaki, yamkini wapate matumizi ya maisha yao au na familia zao. Wakaondoka wakaenda kuvua samaki. Walipokuwa katika kuvua samaki, Yesu alitokea akiwafundisha makutano mengi mno. Wakati Yesu anafundisha makutano, unaambiwa kwamba akawaona wakina Simon, wakina Petro wanavua samaki. Lakini wakati huo aliona chombo, vyombo vyao vipo, wao wamekwenda kuvua. Yesu akashuka akaingia kwenye kile chombo chao. Unaambiwa kwamba alipowafuata wakivua samaki, akawaona Simoni, akawaona, akawaambia, mnafanya nini huku? Wakasema, Baba au mwalimu wetu, tumekuja kuvua samaki. Akasema Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, tumeteseka usiku kucha, hatujapata kitu chochote. Masaa yote tunashusha nyavu, hakuna samaki anayotokea. Tumeteseka, tumevua mpaka na nguo, majasho yanatoka, hatujapata kitu, hatujapata samaki hata moja. Ndipo Yesu akaliona teso lao walivyoteseka usiku kucha. Ataona teso lako leo unavyoteseka miaka yote. Akaona teso la kina Simon Petro na kina Petro, akaliona teso walivyoteseka. Yamkini mchana wa leo umeumwa muda mrefu, umekuwa na madeni muda mrefu, umechoka na hilo teso, yamkini la watoto au biashara yako hauoni kitu, umefanya kazi hauoni faida. Yesu anasema ya kwamba leo ameliona teso lako, ameliona teso lako. Ni juu yangu mimi na wewe tugeuke. Haleluya, haleluya. Ndipo Yesu akamwambia kwamba sasa yatosha wanangu, mmeteseka mno, nendeni mkashushe nyavu sasa. Teso alilokuwa nalo la uchovu, wakakubali, wakaitii sauti ya Yesu, wakashusha nyavu. Unaambiwa ya kwamba samaki waliingia kwenye nyavu, wakashindwa kutoa kule kwenye maji, wakapungia na wenzao majirani, wakawaambia njoni mtusaidie. Ndivyo Bwana anavyoenda kukutana na teso lako leo. Ataenda kukutana na ugonjwa wako, anaenda kukuponya. Hautaamini, utawaambia ni mimi kweli nilikuwa nimelala kitandani, ni mimi wateso walinitesa namna hii. Wakaita majirani, wakawaambia tusaidieni. Sehemu nyingine anasema kwamba wakatupa lile jarife, wakashindwa kulitoa, wakaita na majirani zao, wakaita na wale waliokuwa pamoja nao, njoni mtusaidie, mzigo umekuwa ni mzito. Haleluya! Wakageuka, wakakubali neno la Yesu, wakatii sauti ya Yesu katika teso. Bwana anaweza kusema na kupitia teso unalolipitia. Hebu tii sauti ya Yesu. Neno lake linakwambia geuka basi, hebu tubu ili Mungu akutane na wewe. Haleluya. Anataka ugeuke. Ndio maana alimwambia Musa, Musa, vua viatu vyako. Viatu vilikuwa ni nini?
yale ambayo yalikuwa yanamtenganisha na Mungu. Akatubu uovu wa mababa zao, akatubu yaliyokuwa nayo, akasema tayari niko Bwana, nifanye kama upendavyo, fanya kama upendavyo. Ndipo Mungu akatoa sauti yake akasema na Musa. Leo naye amekuona katika teso lako ulilo nalo, anakuambia kwamba leo yatosha. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo embu teso ulilo nalo leo, unapoisikia sauti mwambie Bwana, nimesikia, nimesarenda kwako, nifanye kama upendavyo wewe. Haleluya. Walipoambiwa chukueni nyavu zenu dondosheni kwenye maji, saa hiyo hiyo walienda. Mpaka Petro na Simon wanasema, Simon Petro anasema ya kwamba mimi ni nani wala sistahili kusogea kwako Bwana. Maana alikuwa kwenye teso kubwa, leo limeachishwa pale pale, hahangaiki tena, havui samaki tena, teso limebaki pale. Ndivyo utakavyomwamini Bwana, teso lako litabaki hapa hapa. Naomba tuende tena kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa pili, mstari wa pili na wa tatu, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili, nitasoma mstari wa pili na wa tatu. Bwana akanena na Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana akanena na Musa akamwambia, kundi hili au mkutano huu yatosha mlivyoteseka, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Miaka 40 wanazunguka katika ule mlima, wakamlilia Mungu. Musa akamlilia Mungu, anamwambia Musa, waambie yatosha mateso haya, yatosha. Hebu geukeni basi muende kwenye baraka za Bwana. Ulivyoteseka sasa geuka ukapone huo ugonjwa. Ulivyoteseka geuka, Bwana kaingilie kati katika ndoa yako. Ulivyozunguka kwenye hayo madeni yatosha. Ulivyozunguka kwenye hicho kilio kwa ajili ya watoto yatosha. Ulivyozunguka kwenye ile teso la huduma yako sasa yatosha. Tugeuke tukauone wema wa Bwana. Usinang'anie kwenye hilo teso tu. Umeambiwa kwamba yatosha. Hebu kubaliana nayo kwamba Mungu amesema leo kilio hakuna tena, huzuni hakuna tena, hakuna kuteseka tena. Bwana amesema yatosha. Wao walizunguka miaka 40. Wao wamezunguka miaka mingapi kwenye hili teso lilo nalo? Haijalishi ni mwezi, ni miaka miwili, mitatu, mitano, miaka 10. Leo Yesu anasema kwamba yatosha. Mimi na wewe tugeuke sasa. Tugeuke. Tuachane na ule uovu unaotutenga na Mungu. Kuna yanayotufanya Mungu asituonekanie. Tumeamua kunang'ania. Lakini Bwana anasema kwamba kwa yeyote anayesikia sauti ya Mungu, embu geuka sasa. Useme niachane na manunguniko, niachane na kwenda kwa waganga sasa, niachane na kutambikia, nimemgeukia Mungu wangu peke yake. Hata kuacha. Wana wa Israeli hawakuendelea kuzunguka ule mlima tena. Walioambiwa yatosha mateso haya ya kutembea miaka 40, yalishia pale pale. Wakaona wema wa Bwana. Na mimi na wewe leo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anatuambia ya kwamba katika yale yote tunayoyapitia yatosha. Anataka tuone wema wake, anataka tuone nguvu zake, anataka tuone pendo lake lilivyokuu kwetu. Anataka kutoe kwenye hilo shimo, anataka kutoe kwenye hizo kamba ulizofungiwa, Hataki kuona hata mmoja anayeteseka. Haleluya. Ni mimi na wewe tuinue mikono juu, tusarende, tuseme Bwana, tumekugeukia wewe sasa. Tumeachana na mambo ya dunia hii, tumeachana na dhambi, tumeachana na uovu, tumeamua mawazo yetu yote na nguvu zetu, kila tulicho nacho tumegeukia kwako. Tufanye kama upendavyo wewe Yesu, naye atakwenda kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anakuambia kwenye hayo magonjwa yatosha, ni wewe tu. Kwenye hayo madeni yatosha. Kwenye hayo mahusiano, umekuwa kwenye mahusiano, kwenye uchumba miaka na miaka, anakuambia ni leo ni kesho, ni leo ni kesho. Yesu anasema yatosha. Yatosha. Utaenda kuolewa, utaoa. Haleluya. Yatosha ulivyokaa kwenye ndoa miaka na miaka huna mtoto. Yesu anasema leo yatosha. Kwenye hasara nayo yatosha. Unafanya kinachonifanya ni hasara tu. Yesu anasema yatosha. Hautapata hasara tena, kwako utapata faida kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tunyooke kwa Yesu, tumgeukie, tukauone wema wake ulivyo mkuu. Haleluya. Naomba tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kuna majaribu, kila mtu ana jaribu lake mahali hapa, lakini Bwana anasema hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo wewe. Haleluya. Jaribu halikuwapata ni isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Wanadamu lazima tujaribiwe, lazima ujaribiwe. Yamkini kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, au kwenye familia yako, kwenye kazi yako, unaweza ukajaribiwa, lakini Mungu anasema kwamba hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo wewe. Jaribu lilo nalo Bwana analijua, la kwangu analijua. Anajua nikimjaribu huyu mtu atakwenda kushinda. Maana anakulinda ili ya kwamba kwenye lile jaribu usitende dhambi. Usipotenda dhambi atakuwa pamoja na wewe. Angalieni Ayubu, jaribu alilokuwa nalo. Yeye aliambiwa tu kwamba usiguse roho yake. Nini? Bwana alijua kwamba ili jaribu Ayubu atalistahimili. Na wewe ndivyo hivyo, jaribu lako anajua kwamba utalistahimili. Anasema kila jaribu atatoa njia ambayo itakuwezesha kushinda. Kila jaribu lilo nalo atakuwezesha kukupa njia ya kushinda hilo jaribu. Hata kuacha uanguke, hata kuacha umwache yeye, maana umemwamini na atakwenda kukusaidia. Hilo jaribu ni la kawaida kila mwanadamu mmoja, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribie kupita muwezavyo nyie. Utajaribiwa, lakini atakufungulia njia. Utajaribiwa kwa watoto, atakupa njia ya kutokea. Utajaribiwa kwa ndugu na jamaa, atakupa njia ya kutokea. Nini? Umemwamini yeye ambaye alikuambia vita si vyako, ni vya kwake yeye mwenyewe. Mwachie apambane nao, mwachie apigane nao. Wewe kwenye hilo jaribu Haijalishi watoto nafikiria wamefunga shule, watarudi na nini shuleni? Mungu anajua watarudije. Wewe endelea kumsifu Mungu, endelea kufanya kazi kwa bidii, atakuwekea mkono wake, utafanya kazi, utapata ada ya watoto. Hajakupa kuzaa watoto wapeleke shule ushindwe kuwasomesha. Anajua kwamba atakufungulia mlango tu. Ni vile tu wewe usiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu hata hapa unaweza. Uliniwezesha Januari wakasoma mpaka mwezi wa 7, na hata sasa Bwana unaweza. Uliniponya tumbo Yesu, hata kichwa unaweza. Umenitetea mwaka jana, mwaka huu mpaka leo ni katikati ya mwaka. Nilisema nitafukuzwa kazi, wakanifitini, lakini leo Bwana umenipa kusimama, na sasa tena utasimama. Yule Mungu aliyekausha maji bahari ya Shamu yuko mpaka sasa, yuko hai. Haleluya. Pale maadui na watesi wako wamekufuatilia, wakasema wanaenda kukamatia kwenye bahari ya Shamu. Umefika mahali pale, maadui wanajua wanakuja kukukamata. Yesu anapasua bahari, panakuwa pakavu, unapita. Haijalishi wanafuatilia mpaka kwenye ile bahari. Walipopanuliwa ile njia, maji yakagawanyika mara mbili, walipita wana wa Israeli, lakini maadui na wao wakaingia kwenye ile bahari. Bwana akangojea hatua ya mwisho ya Mwisraeli imetoka kwenye bahari, akawafunikiza maadui wote. Hakuna aliyeweza kumfuatilia tena, hakuna atakayeweza kukufuatilia. Wanakuja mpaka kwenye ofisi yako, usiogope. Watafika kwenye ofisi yako unayofanya kazi, watakufuatilia eti tunaenda kumfitini afukuzwe kazi. Wataingia mpaka pale, wanapokanyaga pale ofisini, bahari inawafunika, hawataweza kitu chochote. Haijalishi wanafuatilia mpaka nyumbani kwako, acha waingie, fungua geti. Watakapoingia getini, wanataka kuingia ndani, bahari inawafunikiza pale pale, hautawaona. Anasema hautawaona milele. Nini? Amekupa mlango wa kutokea. Wamekupa mlango wa kukuinua tena. Anakupa mlango wa kuheshimiwa tena. Anakupa mlango ambao utaenda kutokea. Haleluya. Haleluya. Haijalishi hilo teso umekuwa nalo muda mrefu kiasi gani, lakini Bwana anasema kwamba atakutolea. Anasema pale chini, pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Mungu anaenda kukupa neema ya kushinda. Amesema nitakupa mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Jaribu lilo nalo halitakuua. Teso ulilo nalo halitakuua. Hebu mgeukie Bwana, amesema hilo teso yatosha. Haleluya. Amesema nitakupa mlango. Umekaa hapo unapigizwa isivyo kawaida, hata unaowajua na ambao huwajui, hata wa nyumbani kwako, ndugu zako, wazazi, hata watoto wanachemsha hicho kichwa. Lakini Bwana anasema hilo jaribu hutakufa nalo. Amesema atafika mahali ataponya watoto wako, ataponya hao ndugu zako, atakwenda kuwaponya, atakupa mlango sasa. Unaenda kutokea, unaenda kuheshimishwa tena, unaenda kutajirika tena, unaenda kuponya hayo magonjwa tena. Bwana anasema yatosha. Yatosha wanavyokudharau, yatosha wanavyokutukana, yatosha wanavyokupiga, hata mapigo ya siri ambayo sio ya jua yatosha leo. Bwana amesema geuka ukauone wema wake. Haleluya. Mungu amesema anaenda kutupa neema ya kushinda, hasa kushinda dhambi. Kwenye haya majaribu tunatendaga dhambi. Unaweza ukanungunika mpaka ukapita kiasi kwenye hilo teso lilo nalo au kwenye hilo jaribu lilo nalo, unanungunika.
Unaweka uchungu ndani ya moyo wako. Unafika mahali unasema hata uokovu, nisingeokoka nisingekuwa namna hii. Mbona walio ambao hawajaokoka ni mataifa, wako tofauti na mimi. Unatenda dhambi, lakini ukimng'ang'ania Yesu ukasema ninavumilia ili teso, najua ya kwamba Yesu yuko karibu. Anasema kwamba atakupa neema ya kushinda hiyo dhambi ya malalamiko, atakupa neema ya kushinda dhambi ya kulia ovyo. Haleluya. Kuna mlango wa kutokea, amesema. Amini hilo nalo linakwenda kuisha. Haijalishi wamekuita tasa miaka yote, Bwana amesema yatosha. Utaitwa baba wa watoto, utaitwa mama wa watoto, yatosha unavyoteseka. Umeshushwa chini, wanakuona hufai. Bwana anasema mwanangu aliyeniamini mimi, uliyemwamini Yesu Kristo, anasema hapo unapozunguka kwenye hayo mateso, hauoni kitu unachokifanya, lakini ukiwa na Yesu pekee ambaye ni wa thamani, ambaye pesa na dhahabu ni mali yake, wewe ni mali yake, amesema endelea kumwamini, vumilia. Uko mlango anaenda kupasua sasa, unakwenda kutoka kimaisha, unatoka kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaloliomba mchana wa leo, Roho Mtakatifu ambaye amesema na maisha yetu, hebu tugeuke watu wa Mungu. Geuza ufahamu wako, geuza akili zako, jua ya kwamba kunaye Mungu anayeweza, kunaye Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu mwenye mamlaka, kuna Mungu mwenye huruma. Ukimgeukia anakusamehe dhambi zako zote. Tena anasema ya kwamba maovu yetu ndio yanatutenga na yeye, lakini leo tukiamua kutubu na kumng'ang'ania Yesu Kristo, anasema ya kwamba kweli mwanangu, nimekuona, yatosha unavyoteseka. Hebu kapokee uponyaji tena, kapokee baraka tena, katokee baraka tena, kapokee kwa jina la Yesu. Anasema yatosha. Ndiyo, kuna jambo ambalo unalo ndio linalokimbiza tunakuja mahali hapa. Roho Mtakatifu amesema na wewe leo ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo, ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba yeye ana nguvu na uweza wote, mwamini yeye. Amekwambia leo hautaondoka na hilo teso mahali hapa, hautaondoka. Amesema ulivyozunguka kwenye hilo teso yatosha. Teso la watoto yatosha. Yesu amekuona. Unateswa na watoto yatosha. Yesu amekuona. Unavyofanya hiyo biashara, umezunguka miaka yote, hauoni faida. Yesu amesema leo yatosha ulivyozunguka. Geuka ukamuone Bwana, geuka ukamuone Yesu. Umetamani kumtumikia katika roho na kweli miaka yote, leo Bwana amekuona. Yesu amekuona leo. Hautarudi kama ulivyokuja. Mng'ang'anie Yesu, geuka kwake, liamini neno lake, amini sauti ya Yesu Kristo katika neno, lifuate. Cha msingi zaidi ya yote, vumilia, anakuja kwako sasa. Kama alienda kwa kina Simoni Petro, na leo anakuja kwako. Anakwambia shusha nyavu leo, shusha nyavu leo. Ukishusha nyavu kwa imani, unaenda kuibuka na hilo hitaji lako leo. Walishusha nyavu, walikuwa na kiu ya kupata samaki. Walivyoshusha nyavu walipata samaki. Hebu na wewe leo Yesu anakwambia shusha nyavu, ukapande na hilo hitaji lako, ukapande na jibu lako, ukapande na jibu kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalume mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako hili ambalo wanao tumelipokea jinsi lilivyo. Ni kweli Baba, ninaomba toba, naomba rehema na msamaha. Maovu yetu yalitutenga na uso wako Baba, tumetubu.
Ukatuone kama ulivyomwona Simon Petro, walivyohangaika usiku kucha hawakupata kitu. Walivyokueleza Bwana, ulimwambia Simon Petro, shusha nyavu. Akaisikiliza sauti yako. Aliposhusha nyavu alitoka na samaki wengi ambao peke yake na wale wenzake hawakuweza. Waliita wale majirani, wakaita waliokuwa pembeni, njoni mtusaidie. Nasi Mungu tumetubu mchana wa leo, tunaomba tukakuone Yesu ukituita na kutuambia kwamba tushushe nyavu, tukaibuke huko na uponyaji wetu, tukaibuke Bwana, tukaibuke na amani, furaha na mali zetu zilizopotea, magonjwa yaliyotukamata miaka na miaka, tumezunguka mno na mateso haya. Leo tuambia kwamba kashusheni nyavu. Tuko tayari Baba, tuko tayari wanao mchana wa leo. Hata wale ambao hawapo mahali hapa ninawaombea, walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, wanaokwenda kufungua Gidion Online TV, wanapoenda kuliangalia neno lako hili, Mungu kawape neema ya kulijua na kulishika na kuliishi neno. Utaenda kuwafungua kule walikofungiwa. Mateso waliokuwa nayo yataenda kuwa ni mwisho leo watakapoliangalia neno hili tu. Mungu ukakutane nao, mateso walio nayo, shida walizo nazo, haijalishi ni magonjwa, ni mateso ya namna gani, ni madeni au ni hasara au lolote lile la mahusiano, Bwana, ni shida kwa ajili ya watoto wao. Mungu leo wakasarende kwako, ukawaambie yatosha, walivyozunguka miaka yote yatosha. Nasi wana Mlima Moria, Mungu tumesema asante kwa sababu umechukua masikitiko yetu, umetuambia kwamba yatosha. Ninakubariki Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako, nasi tumegeuka tukauone wema wako ulivyo mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu na heshima na kurudishia kwenye kiti chako cha enzi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amen. Amina, amina. Amina. Tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Mwambie ubarikiwe sana kwa chakula kizuri ulichotupa. Amina. Basi watu wa Mungu, hilo ndio neno la Mungu ambalo linatolewa kupitia mama mtumishi. Mungu ambariki sana, kwa sababu kupitia neno hili yapo mengi tunajifunza, tunavuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amina. Basi nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu aliyotenda katika maisha yetu. Siku ya leo inatupasa tumshuhudie. Karibu sana mama, karibu baba, karibuni sana watu wa Mungu. Karibuni watu wa Mungu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Yapo matendo makuu Mungu aliyotenda katika maisha yetu, inatupasa tumshuhudie ili aliyekuja kwa mara ya kwanza, mara ya pili aweze kujifunza kitu kupitia shuhuda za Mlima Moria. Karibu sana mama yangu, karibu na mgeni wako tunamuona hapa siku ya leo. Karibu, hebu tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea mpaka leo ukasema lazima leo nisimame katika chaneli hii ya Gidion Online TV katika madhabahu hii nimshuhudie Mungu ili na ambaye ana changamoto kama ya kwangu aweze kumuona Mungu kama mimi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea mambo makubwa sana.
Amen.
Kikubwa zaidi alionitendea, nilimwomba Mungu nipate mtoto wa kiume na Mungu amenibariki, nimempata huyu hapa.
Hebu mgeuze mtoto wa madhabahu ya Mlima Moria watu waweze kumuona. Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Amina. Unatuambiaje siku ya leo? Kuna ambaye amekata tamaa, amekuja katika madhabahu hii, Amemwomba Mungu ampe mtoto, lakini miaka imezidi kuenda. Siku ya leo unamwambia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ng'ang'ania madhabahu hii, kila kitu kinawezekana.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina. Amina. Anatuambia tusikate tamaa, tung'ang'anie katika madhabahu hii. Ni kweli Mungu alikuwa na watoto wawili wa kike. Amina. Lakini alipokuwa akitafuta akamwambia Mungu, mara hii naomba kupitia madhabahu hii ya Mlima Moria, nitakapobeba mimba niweze kupata mtoto wa kike. Amina, wa kiume. Aliomba tu kama utani, watu wa Mungu, lakini Mungu anakupima imani yako. Unaweza ukashawishika, kapiga ultrasound, kaangalia mtoto ana jinsia gani. Hapana, Mungu anakupima imani yako. Alifika mpaka siku ya mwisho kwenda kujifungua, haamini, Mungu kampa mtoto wa kiume. Haleluya! Ni madhabahu ya Mlima Moria inatenda. Amina. Kwa hapa tunajifunza nini kupitia shuhuda hii? Unapoomba ombi lako kwa Mungu, unapopeleka changamoto yako kwa Mungu, usisite site, simama kwa imani. Yamkini ni ugonjwa ulioko nao, unaanza kuhangaika kwa waganga wapi? Hapana, simama kupitia Mungu alivyomshindia huyu, na wewe unaenda kushinda zaidi ya kushinda. Amina. Basi Mungu akubariki sana. Lakini hujatuambia mtoto wa madhabahu Mlima Moria anaitwa nani? Anaitwa Jiani. Anaitwa nani?
Jian.
Anaitwa G?
Jian.
Anaitwa Jiani. Amina. Basi Mungu ambariki sana Jiani, akuwe katika hekima na kimo, akimfurahisha Mungu na akitenda yale yanayompendeza Mungu. Amina. Ongeza tena makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Kristo. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Majina naitwa Veronica Henry Mboya. Ninaishi maili 6.
Amina, karibu. Karibu.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu na maisha ya watoto wangu.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa nguvu na afya.
Amina.
Na pia namshukuru Mungu kwa sababu nimelima, nimevuna.
Amina.
Na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Amina. Anamshukuru Mungu kwa sababu amepanda na Mungu amembariki, amevuna. Amina. Basi Mungu azidi kumtia nguvu na Mungu amzidi kumtendea. Amina. Basi leo tunaye tena mgeni wetu. Karibu, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea? Amina. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Veneranda, nimetoka magereza.
Amina.
Ile juzi Ijumaa nilikuwa na hali mbaya sana, hata kutembea siwezi kwa kweli. Ndio nimetolewa KCMC nikaambiwa kwamba natakiwa kufanyia operation wa kichwa. Lakini baada ya kumwomba mtumishi aniombee hapo, ndio nikawa na hali nzuri. Kuanzia jana naweza kutembea vizuri na kutambua kila kitu. Leo usiku nilikuwa nikikaa hivi nasinzia, nikikaa kidogo hivi nasinzia. Yaani sina balance ya kusimama. Baada ya hapo nikampigia mtumishi, ilikuwa ni muda saa 1, akupokea simu. Nikawa nimechukua mafuta hapa, mtumishi alinipa na fruto moja, nikawa nimekunywa ile. Mume wangu akaniambia usikate tamaa. Nikamwambia kweli siwezi kukata tamaa. Nilipokunywa hivi nikasikia kama moyo unapata yani kama nataka kuparalyze. Lakini nikasema hii sio ya kuparalyze, hii ni ya imani tu, nitapona na haya mafuta.
Amina, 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 amina.
Nilipojipaka ile mafuta ilikuwa muda saa 5. Asubuhi jana nikaa nimekuja hapa, nimerudi, mtumishi akaniombea, nikaja nyumbani, nikajisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, madhabahu yake kweli amenitendea mambo mazuri sana. Mengi nisema nisiwezi kubeba mtoto pale, bado mkono hujakaa vizuri, na mtoto wangu ule pale anaitwa Yudia, mtoto wa kike.
Amina.
Niliomba madhabahu hii, niliomba nikapata mtoto wa kike.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo naomba Jumatano muweze kunisindikiza jamani, na sadaka yangu ya shukrani na sementi 3, mifuko mitatu natakiwa nitoe hapa kanisani nitoe shukrani.
Amina. Amina, karibu sana. Unatuambiaje siku ya leo Mungu alivyokutendea?
Siku ya leo nimeona mafundisho ya mama mtumishi yako vizuri kwa kweli, naomba tuendelee kung'ang'ania madhabahu, tusikate tamaa.
Amina, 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 amina. Mungu akubariki sana. Amina.
Ongeza tena hayo makofi, hayatoshi watu wa Mungu. Haleluya. Basi ni kweli madhabahu ya Mlima Moria inatenda zaidi ya kutenda, watu wa Mungu. Huyu dada.